Asante, asante, tunashukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo tuliipata, lakini pia tunawapongeza wachezaji wetu, wametoa jasho na damu, wamekwenda kupambana. Lakini pia nichukue nafasi hii niwapongeze sana mashabiki wa Simba namna ambavyo walivyojitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kuisupport timu yao. Hii ndio maana slogan ya nguvu moja, na tumepeleka salamu kwa kocha wa Jwaneng Galaxy. Anapokuja Tanzania aje kwa nidhamu, anapokuja Tanzania aje kwa adabu, siasa za Tanzania achane nazo, mpira wa Kitanzania tuache wenyewe. Simba Sports amerudi kwenye maisha yake, kila mwana Simba amefurahi, faida kwa Simba, lakini pia kwa faida kwa taifa.
Kwa unavyosema kwamba siasa za soka la Tanzania achana nazo, aliingizwa cha kike au imekuwaje?
Siku zote ukimezeshwa maneno ya kusema, chukua muda kutafakari na kufikiria.
Kafundishwa
Kocha mkubwa kama yeye hakustahili kuzungumza yale ambayo alifanyaje aliyoyasema. Sasa leo nendeni mkamuulize, naamini mtakuwa na press naye. Je, wachezaji aliyesema wenye miaka 40 na wachezaji wenye miaka 20 wapi wameonyesha uwezo mkubwa wa kucheza mpira?
Wale wale wakina Saido.
Simba ni klabu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika, na kwa mujibu wa taratibu ya renki ambazo zilizopo, Mizali Wydad ikashuka, tunategemea Simba Sports kumuona watano au kidogo anaweza kusimama kwenye wasita.
Na inapanda.
Tumekwenda kutengeneza rekodi nyingine kwenye Afrika, mashindano ya kafu, mashindano yanowekwa na shirikisho la mpira katika bara la Afrika. Simba ni klabu ya tano kwenda kutengeneza historia kucheza robo fainali mara tano mfululizo. Hii ni historia, waandishi, nendeni mkawaambie vishakunaku.
Tunawaambia.
Unazungumzia Lari, unazungumzia Mamelodi, unazungumzia Mazembe, Experience ya Tunisia, unakuja kuitaja Simba Sports ni klabu ya tano kucheza robo fainali mfululizo kwenye mashindano ya CAF kwenye bara la Afrika.